Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika chaneli yetu, na lengo ni kujifunza mambo mbalimbali ya kielimu, hususani katika elimu za kitiba. Sasa leo bwana, tutajifundisha ni namna gani unaweza ukamtibu mtu au ukamwombea dua ya jambo lolote lile la kheri au la shari, mtu akiwa mbali. Tumekuwa tukizoea kwamba unasikia kuna dua maangamizi, mtu unamsomea dua hapa hapa, unasoma linamkuta la kumkuta kule aliko. Sasa watu huwa hawajui hata katika mambo ya khairati, labda unamwombea mtu riziki, mambo yafunguke, mambo yamwendee vizuri, au atibiwe, yani atibike huko huko alipo. Mathalan tufanye mfanyaji dua yuko Tanzania, mfanyiwaji wa dua hiyo yupo Dubai au yupo Canada au yupo Marekani au nchi nyingine yoyote, ila mfanyaji wa dua yuko Tanzania. Sasa watu wengi wamekuwa hawajui ni namna gani mtu anaweza akafanyiwa dua akiwa mbali na akapatikana matokeo ya dua ile. Kuna baadhi ya watu wanajua na kuna baadhi ya watu hawajui. Wengine huwa wana imani kwamba ili mtu afanyiwe dua na dua ikubalike ni lazima mfanyaji dua na mfanyiwaji wa dua wawe sehemu moja, yani wakutane ana kwa ana wafanye dua. Baadaye kama kuna cha kumpa ampe, kama ni dawa au cha kumsomea kwenye maji amsomee, achukue yale maji aende akaoge au akanywe, ndo anajua atatibika. Ni njia kweli, lakini ipo namna ya kumsomea mtu dua, mtu yuko mbali na nchi yako au sehemu yako, na akatibika kule kule alipo. Sasa leo tutajifundisha namna gani mfanyaji wa dua au wewe ni tabibu, unawezaje kumtibu mtu aliyeko mbali na wewe na akatibika akapona kabisa. Kama ulikuwa unaijua njia hiyo, basi ongezea na maarifa haya, atakusaidia. Kama ulikuwa haujui, twende sambamba katika somo letu la leo, tutajifundisha namna gani ya kufanya dua hizo. Nimeleta somo hili baada ya somo lile la jinsi dua barati inavyoweza kuwasaidia matabibu na wafanyaji visomo. Watu wamependa sana, wamejua kumbe hichi kitu kipo hivi, kipo vile. Sasa ile ndio taratibu, lakini hapa tutajifundisha taratibu hii ya kumfanyia mtu dua aliyoko mbali, dua ya aina yoyote ile, ima ni mgonjwa, ima ni mzima, ila unataka mambo yake yafunguke, au mtu ana vifungo huko aliko vya kijini, vya kichawi, unataka vifungo vifunguke, basi namna kama hivyo. Sasa tukianza katika somo letu la leo, namna gani ya kumsomea mtu dua au kumfanyia mtu dua aliyeko mbali na ile dua ikamfaa. Kwanza unatakiwa utambue jambo lifuatalo. Kuna dua zipo za aina nyingi, ila zimegawanyika makundi mawili hizo dua. Dua zipo nyingi sana, visomo vya aina mbalimbali, lakini pamoja na visomo hivyo vimegawanyika makundi mawili. Kuna dua turabania na dua tu rohania. Naweza nikawa nimekuacha kidogo. Dua tu rabania ni zile dua vinafanyika visomo, anaomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja kwamba Mwenyezi Mungu, tumefanya dua yetu hii, tumesoma maneno yako matukufu, lengo letu tunahitaji utusaidie kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mara nyingi dua hizi zinafanyika kwenye mikusanyiko au watu wanakutana wanafanya dua. Mfano umeangalia kwenye mahitima, kwenye maharusi na maeneo mbalimbali, na hata kwenye visomo vya dua zinafanyika hivyo. Anakuja mgonjwa, anakalishwa chini, anasomewa dua, kisha anaombwa Mungu kwamba Mungu, sisi tumefanya hivi na hivi na hivi kwa ajili yako, inshallah. Basi Mungu kwa ubaraka ya maneno yale yaliyosomwa pale na wale watumishi wanaotumikia yale maneno, kwa sababu kila aya ndani ya Qur'ani ina mtumishi wake. Ili neno mtumishi watu wengine wanaweza wakashindwa kulielewa. Ukisikia mtumishi, khudamu au malaika wanaotumikia sura hii ni vile vile tu, isipokuwa kwenye ishu ya mahudamu imegawanyika makundi mawili. Wanaweza wakawa ni mahudamu wa kimalaika au mahudamu wa viumbe tofauti na malaika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi. Sasa hii ni dua tu rohania, anaomba Mungu direct na Mungu yeye atakadiria majibu yatatoka lini kulingana na kadari yake, lakini pia kulingana na nini, na ile ikhlasu ya wasoma dua, lakini pia anaangalia na kubuli, yani jinsi gani nyinyi mnakubalika mbele yake kwa Mwenyezi Mungu, au labda ndani katika nyinyi mnaosoma dua basi yupo miongoni mwenu mcha Mungu mkubwa ambaye yeye kila akifanya dua inakwenda, basi kupitia kubuli ya mtu huyo tu ikaweza ikakubalika kwa haraka. Lakini mara nyingi dua hizi zinategemeana na kubuli yenu nyinyi wasomaji dua, basi Mungu atajibu wakati gani. Dua hizi zinaweza zikafanyika hata kwa mtu aliyoko mbali, na mkakaa chini mkamsomea dua na mambo yakachangamka kule kulingana na vile mlivyokusudia. Na dua hizi zimegawanyika makundi mawili, yani zinaweza zikasomwa dua nzuri au zinaweza zikasomwa dua mbaya, na yule mtu akiwa hayupo na lile mlilikusudia likafanyika vile vile au likatokea vile vile mlivyokusudia, ijapo inaweza ikachukua muda au wakati fulani. Hizi ni dua tu rabania. Ukiwa hujaelewa kwa kipengele yako, i-preview hiyo clip yako, urudishe nyuma kidogo ujue nimezungumzia nini kuhusu dua tu rabania. Hii ni aina ya kwanza ya dua. Dua aina ya pili ni dua tu rohania. Sasa hii dua tu rohania hii ni mtu anakuwa na uwezo wa kuwaita viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa elimu fulani, kisha wale viumbe wakishahudhuria katika kikao chake, alafu yeye anawaagiza au anawatuma kwamba nataka munifanyie jambo kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, au nataka muende kwa fulani bin fulani, yupo nchi fulani, anaitwa fulani bin fulani. Lazima hapo majina yawe sahihi kwanza. Yupo sehemu fulani, ili inaweza likawa sio jukumu kubwa sana la kujua yuko sehemu fulani, ila ile nia yako na ule unamkusudia, kama tu vimeshabihiana katika moyo na nafsi kwamba dua hii ni kwa ajili ya labda Juma Ramadhani yuko Canada, mumeshawasiliana mkafanya mipango, kwa sababu basi mimi nitakufanyia dua. Basi pale ukishawaita wale makudamu au wale watumishi, unawaagiza sasa, nyinyi nendeni mkafanye kazi ya kumtibu mtu huyu anaumwa ugonjwa kadha wa kadha, au katika ugonjwa wote mtakaomkuta anaumwa huko, ima ni ugonjwa unaotokana na machawi au majini au aina yoyote, mumtibu, muhakikisha amepona. Hii inaitwa dua tu rohania. Ni dua ambayo ataomba Mwenyezi Mungu, sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anatoa uwezo wa kila kitu, lakini vinaitwa viumbe. Sasa ni viumbe gani hao, au ni aina gani ya dua inaweza kuwaita viumbe? Turudi katika elimu mbili. Elimu ya barati ni elimu ya dua, ila ni dua tu rohania. Kwa nini inakuwa dua tu rohania na haijaingia kwenye kipengele cha dua tu rabania? Kwa sababu unapokuwa unasoma majina ya barati, ile unasema barati barati, kariri kariri, tatili tatili, turan turan, majal majal, mpaka jina la mwisho, ule ni wito. Yani ni unasoma majina barati, lakini ule ni wito unaowaita viumbe wanaoyatumikia yale majina. Wakifika pale wanasikiliza unasema nini, na ndio maana unaposoma dua barati lazima useme unataka nini. Sio kusema mimi najisikia tu la kusoma tu, yani mimi kila siku nasoma majina ila siombagi chochote. Hapana, hapo unakuwa unakosea. Mwisho wa kusoma majina barati kwa idadi ulioipanga, kama ni mara tatu au kama ni mara moja au kama ni mara saba au 11 au 21 au 45, lazima useme mimi nataka nini. Nataka kinga, Nataka maisha, nataka utajiri, nataka nyumba, nataka mnirahisishie jambo fulani, nataka sijui mke, nataka hichi, nataka huyu mgonjwa wangu atibike, nataka mkamate majini hawa waliomsumbua au wanaomsumbua. Yaani lazima kisemwe kitu, ndipo sasa ile amri yako wakaitekeleze wale mahudamu. Kwa hii dua tu rohania, unaposoma majina Barati, ile dua inaita viumbe. Yaani yale majina yana nguvu, nguvu ambayo ni ya kuita viumbe wa kiroho. Ndio maana umesikia dua tu rohania, wanakuja viumbe wa kiroho, alafu wale viumbe wanakusikiliza unataka nini. Baada ya hapo wanakwenda kutekeleza. Au dua ya abjadi. Abjadi nayo ni miongoni mwa dua tu rohania, kwa sababu na yenyewe zile herufi zinatumikiwa na mahudamu. Ndio maana ukisoma riadha ya Barati, riadha ya abjadi, utakuta vipengele vingi vinaingiliana. Sehemu zitakazokwenda kutofautiana tu labda ni kwenye dua Barati utasoma kipi, kwenye dua ya abjadi au riadha ya abjadi utasoma kipi. Lakini taratibu za kuacha nyingi zinashabihiana. Utaacha kuingiana mkeo au mmeo, utaacha vyakula vya kiroho, sehemu zote utaacha. Utafunga kila upande, huku kwenye abjadi utafunga na kwenye Barati utafunga. Utaacha kucontact na watu, yani kuingiliana na watu au kushabiana na watu. Utajifungia ndani ya chumba chako peke yako, utatumia udi au utawasha mishumaa. Hivi vyote vinaingiliana upande huu na upande huu. Kwa hiyo unakuta vyote vimeshabihiana, isipokuwa matamshi tu kwamba kwenye dua ya Barati utasoma jina Barati, kwenye abjad utasoma zile herufi za abjad ambazo ni abjad, hawaz, hutu, kalman, safas, karashati, fakhadha, bwadhaga. Kwa utofauti upo kidogo sana. Sasa dua hizi mbili, ya abjadi na ya Barati, ili iweze kukusaidia na uweze kuitumia katika yale majambo yako ya kuweza kusoma ukaamrisha viumbe, sharti lake la kwanza inatakiwa uwe umeshaweka urafiki na dua hizo. Na urafiki tumeshajifundisha. Ili kuweka urafiki na dua Barati au na majina ya Barati au kuweka urafiki na elimu ya abjad, ni lazima ukae riadha. Ukishakaa riadha pale ndo unajiunganisha na ile elimu na wale viumbe wanaoitumikia ile elimu, wanakufahamu, wanakutambua, na mwisho wanakuwa tayari kukutumikia kwa pale utakapowahitaji. Pale utakapowahitaji ndo wewe sasa umekaa hapo Dar es Salaam, umekusudia mimi nataka nimsomee dua Hamisi Ramadhani yuko Canada. Unawaamrisha wale viumbe kwanza, unasoma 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 kwa idadi kadhaa. Kwa mfano, tuchukulie mfano, labda wewe unataka kumsomea dua mtu yuko Marekani, anasema mimi bwana naumwa, nasumbua sana majini, wananisumbua sana. Wewe uko Dar es Salaam unataka umsomee huyu mtu dua. Kwa hiyo ni swala la wewe kukubaliana na yeye kwamba bana, mimi nitafanya dua, labda nitafanya dua siku fulani na siku fulani na siku fulani. Alafu wewe utafanya maandalizi yako, wewe mfanyaji dua, vitakusanywa vifaa vyote vinavyohitajika, kama ni masuala ya ubani, kama ni masuala ya udi na vifaa vyote vinavyohitajika kufanyia dua yako, kama kuna vifaa vinahitajika. Lakini baada ya hapo, yule aliyoko kule Marekani au Canada unamfanyia dua, yeye anaweza asishughulike na chochote, akaendelea na maisha yake tu, kama ni kulala akalala, kama ni kuangalia TV, yaani akaendelea na maisha yake kawaida. Mathalani sisi Tanzania na Marekani tunatofautiana, wao ikiwa usiku si ni mchana, na sisi ikiwa mchana wao ni usiku. Kwa hiyo huwezi ukamwambia mimi bana, wewe muda wa dua itabidi ukae hapo, sijui upate uzu uelekee kibla hivi na hivi. Haya mambo yapo, lakini mimi nasema sio lazima, kwa sababu mimi nimefanya dua za aina hiyo nyingi na zimekaa vizuri. Yeye anaweza akawa anaendelea na shughuli zake. Wewe labda unasema dua yangu mimi nitaifanya kuanzia majira ya saa 6 usiku au saa 9. Wewe ndio utakayeamka huku, ndio wewe ndio utakayeshughulika na ile dua. Kwa kinachofanyika pale, ukishaandaa maandalizi yote, unatakiwa uanze kusoma. Mfano mathalan tunatumia dua ya Barati. Utakaa chini, ukisha kuwa na udhu, utaswali zile rakaa 2 za sunnatul haja. Baada ya hapo utamsalia Mtume, utafanya istighfari, utasema ya Latifu mara 129, kisha utatia nia. Nia ya kisomo changu hichi cha majina Barati nahitaji ni mtibu fulani bini fulani, yeye ana matatizo kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo ninahitaji kusoma dua hii kwa nia yake ya kutibika kule aliko.
Baada ya hapo utaangusha visomo vyako. Utasoma majina ya Barati kwa utaratibu uliojipangia, kama mimi bana nitamsomea kwa idadi ya mara 45. Mimi bana nitamsomea mara 21. Au mimi bana nitamsomea kwa idadi ya mara 313. Kinachofanyika sasa, kila unapokuwa unasoma majina haya kwa idadi ya mara kadhaa, labda mara 11, kama itakuwa idadi ile inakwenda mbali zaidi, labda mara 21 au mara 45 au mara 313, itabidi kila ukifikisha idadi ya 11 unasimamisha kisomo, unatia nia kwamba enyi mahudamu wa majina ya Barati, nimekuteni hapa mimi fulani bin fulani, lengo langu na makusudio kukuteni hapa, nahitaji mkamtibu fulani bini fulani, yupo sehemu fulani anaumwa yule. Sasa nyinyi ndio mtakayejua ugonjwa anaumwa, na nyinyi ndio mtakiwa mtushughulike na yeye. Kwa hiyo utakuwa kila ukisoma, ikifika idadi ya 11 unasimamisha kisomo, unatia nia, huku una udi wako umewasha, labda kuna ubani mashtaka kulingana na dua aina unaoitumia. Kama ni mambo ya kushtaki shtaki tumia ubani mashtaka, kama ni mambo ya shari tumia ubani shari, kama ni mambo mazuri mazuri labda mambo ya riziki, vifungo na nini, tumia ubani mashtaka na ubani maka. Lakini zipo ubani kandali kwa wale wenye mahitaji ya kupandishwa vyeo, kuwa watukufu, kuwa maarufu, utatumia ubani kandali. Kwa hiyo hata somo la ubani nafikiri inabidi watu walielewe kwamba si kila ubani unatumika kwa kila dua. Kila ubani una aina yake ya dua. Sasa hilo ni somo lingine ambalo leo tusiliguse sana, tutachanganyana. Kwa hiyo utasoma, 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 utasoma ile idadi ulioipanga kwamba nitasoma kwa idadi ya mara 45, ikikamilika tia tena nia. Vile vile unavyokuwa unaendelea kutia nia. Baada ya hapo unaweza ukahitimisha na ile kasamu ya Barati, labda kama unajua kusoma kile kiapo cha majina ya Barati, ni dua ya Barati, yani ni dua baada ya kusoma majina ya Barati. Kama unaijua sukumia na hapo, kama haujui basi funga dua yako. Vile vile unaweza ukaagana na mahudamu kwa kusema barakallahu fikum alaikum, unasema mara tatu, wale mahudamu sasa wataondoka na lile jukumu lako la kwenda kumtibia mtu wako. Sasa atajuaje kama ametibika? Hilo ndo swali ambalo watu wangeweza kuuliza hapa. Wewe utajuaje kama yule bwana ametibika? Sasa ukiwa na nguvu kubwa ya mahudamu, yani umeshakuwa na michezo ya kufanya hizi dua, unafanya dua mara kwa mara za abjadi au za barati, kwa wale viumbe mara nyingi wanakuwa wako karibu na wewe. Kwa wewe unaweza kuweka sharti, nahitaji muende mkamtibu fulani, lakini jambo hilo naomba mnidhihirishie, kama likiwa tayari mnidhihirishie mumefanya, na yule bwana mumdhihirishie kwamba jambo hilo limefanyika. Hili ni sharti ambalo unaweza ukaweka katika dua yako pale unapoagiza, ili upate wewe ile ibra au imani kwamba hili jambo sasa limekamilika, na yeye kule apate imani kwamba sasa hili jambo limefanyika. Baada ya hapo matokeo yatakuja vipi? Baada ya nyinyi wote kulala, ima wewe utaanza kulala au yeye kule ataanza kulala. Yeye akilala, ima siku hiyo hiyo ya usiku wake au kesho yake, anaweza akapata ruhya, ndoto itakayomuonesha yeye yuko katika matibabu, kama ni operation kafanyiwa, kama ni mambo ya majini ataota yeye sasa kuna vitu vinamsumbua, labda anakimbizwa na mashetani, anakimbizwa na majoka, anakimbizwa na maumbwa au mang'ombe. Ataota wale viumbe wanamsumbuaga wanaangamizwa, wanapigwa na kuuliwa, na baada ya hapo kama kuna kitu kilikuwa kinamsumbua katika mwilini mwake kitapoa na kukoma katika yale masumbulizi. Akiliona hilo, basi ujue ile dua uliyoifanya huku imekamilika. Kuna mwingine inaweza kutokea mara moja tu, au mwingine akapata ruhya aina tofauti tofauti katika siku zinazofuatana. Baada ya hapo akajiona ni mzima kabisa. Hiyo ni kazi ya mahudamu inayofanyika kwa ajili ya kumtibu yule bwana. Wewe tabibu au wewe mfanyaji dua utajuaje? Na wewe kama uliweka sharti kwamba baada ya kukamilisha kazi yenu ya kumtibia yule bwana, nataka na mimi mnidhihirishie katika macho yangu nilijue hili jambo. Hapo na wewe katika siku za karibuni baada ya kufanya dua hiyo, likikamilika kule, wewe sasa utarudishiwa ndoto, utaoneshwa kwamba huyo bwana tumemtibu kwa dalili watakazokupa wao. Aidha wewe unaweza usipewe ndoto, akapewa ndoto yeye yule peke yake, alafu yeye akakwambia, shehe, huwezi amini, mimi jana nilipolala niliota hivi hivi hivi. Sasa wewe kwa kuwa ni tabibu unakuwa umeshajua ikitokea ndoto hii dalili yake ni ipi.
Ikitokea ndoto aina hii, ishara yake ni hii. Kwa lazima na wewe pia somo la ndoto unalitambua. Kama ulijui, soma kitabu changu cha Barati namba 2, kina elimu ya ndoto japo kwa uchache. Unaweza ukafunguka baadhi ya mambo mengi. No, lakini tu ishara ya kuonesha kwamba mtu alikuwa anapambana na viumbe wakali akawashinda kwa kiasi kikubwa, hiyo ni dalili ya mafanikio ya ile dua yako. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kumfanyia mtu dua aliyoko mbali. Ima utatumia tu dua turabania, nimeshasema iko vipi, inafanywa vipi. Tunatumia sana sana hizo aya za Qur'ani na visomo vingine, au dua tu rohania. Sasa dua tu rohania ndio ina kipengele kikubwa, kwa sababu ili usome dua tu rohania lazima uwe umeshajinasibisha na hizi elimu za roho, za kiroho, ima elimu ya Barati au elimu ya Abjad au elimu zingine zinahusiana kwamba na kuvuta viumbe wa kiroho kisha ukawaagiza wakafanye kazi yako. Na hizi elimu za kirohania zina faida kubwa sana, kwa sababu dua hizi au hizi elimu za kiroho ukizi succeed vizuri, yani ukazifanikisha kuzimudu, ukawa ni msomaji wake vizuri, unajua taratibu zake vizuri, wewe kwanza ni ngumu kuchezewa na kila aina ya wachawi na kila aina ya majini. Na mtu yote atakayesubutu kukufanya hivyo, wewe hutoshughulika naye kimwili. Wewe unaweza ukalala zako usiku, akaja mtu kukuchezea katika yale mambo ya machawi. Kitakachoonekana pale, wewe utaota au utapewa ndoto ya kuonesha unapambana na watu unawajua usiowajua, au na wanyama au viumbe unawajua usiowajua, kisha utawaadhibu katika hali ambayo wewe mwenyewe huielewi. Mfano, anakuja simba. Kila mtu anajua simba ni mnyama mkali, na ukikutana naye ni ama zake ama zako. Mara nyingi ni ama zako wewe. Kumuua wewe yeye ni kazi. Lakini utashangaa, unajua kabisa katika akili yako kwamba simba kumuua ni kazi, lakini utashangaa utamkamata, utamkatakata, utamvunjavunja, ima ni kwa silaha au bunduki au nini, ghafla atakufa. Tumezoea kujua majoka au manyoka ni viumbe hatari, wanaweza wakaja wakakukimbiza na kushambulia, lakini ghafla itatokea tu umefanya jambo ambalo we mwenyewe ni namna ambayo usioijua, alafu wale viumbe watafanyaje? Utawateketeza. Au unaweza ukaota watu wanakukimbiza, watu wanakushambulia, unashangaa nguvu ulizozitoa huelewi umezitoa wapi, kisha unawaangamiza katika mazingira ambayo we mwenyewe huamini imekuwaje hii. Sasa hiyo ndo dua tu rohani inavyofanya kazi. Kwa mtu wa madua haya, ima ya Barati au ya Abjadi au nyingine, nashindwa kuzitaja hizo zingine kwa sababu najua zipo zingine nyingi mnazozijua nyinyi au msizozijua, zipo zingine, kuacha hizi elimu mbili tu. Sasa kwa hizo zingine sizifundishagi mimi, siwezi kukuambia na elimu fulani ukifanya hivi ni ya kirohania. Kama Mungu atajalia kuleta elimu zingine tutaleta, sasa tutaambizana zenyewe taratibu zake. Ila nazigusa hizi elimu mbili kwa sababu ndio elimu ambazo nimezifundisha mimi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo utajikuta unapata msaada. Ndio ile unakuta mwanga akienda kumwangia mtu wa dua ya Barati au ya Abjad, anapigwa kweli kweli, anapigika, alafu asubuhi anasema ah, jana nimeota nimempiga sana mtu fulani, piga sana, sijui kama yuko mzima kweli. Na kweli ukienda kwa yule mtu kumtembelea, unakuta yule mtu anaumwa. Hamjawahi kuyaona hayo? Mimi nimeshuhudia hizi shuhuda nyingi sana, hasa kutoka kule Zanzibar. Shuhuda hizi za watu wa Barati wanavyochezewa na wanawaadhibu watu wenye wamewachezea, nyingi mno. Yeah, unakuta anasema jana nimeota bibi fulani au babu fulani alikuja kunitembelea, nikamwadhibu kweli, nikampiga sana. Alafu ukifuatilia huyo aliyesemwa hapo, kule anaugua. Unasikia ana siku mbili hajatoka nje, anaumwa. Kwa nini? Wakati huyu yeye alikuwa amelala akapewa tu ndoto unampiga fulani, alafu yule kule anaugua. Kilichofanyika ni wale viumbe wa kiroho ambao tayari wewe umeshakuwa na mazoea nao, unaposoma wanakuja, wanakusikiliza, wanataka nini, wanaenda kufanya, wanataka nini, wanaenda kufanya, ndio watakao muadhibu. Kwa mtu wa Barati au Abjadi anapolala anakinga, akitembea anakinga, akifanya jambo lolote anakuwa na kinga. Na ndio maana huwa anasema siku zote, kama kuna ndugu yako unamjua anasomaga majina Barati au anasomaga Abjadi mara kwa mara, usimchezee wewe kwa gharama yoyote ile. Kukasirika kwake tu wewe, akikasirika yeye kwako kutakuletea madhara, hata kama hajaomba lolote, kwa sababu wale mahudamu wanakuwa naye muda wote. Watakachokifanya wakiona kwamba umemkela bwana wao au rafiki yao, wao watashughulika na wewe.
Mfano wa kawaida wa kibinadamu ni kama wewe una rafiki yako mnatembea, ghafla rafiki yako akavamiwa na watu wasiojulikana wanaojua, wanaanza kumwadhibu. Kiurafiki unaweza usikubali, ukasema kwa kwani rafiki yangu anapigwa, basi acha na mimi niwashughulikie hawa. Kwa utaingilia kati ile jambo na utawashughulikia vizuri, kisha mtashinda, mtaondoka. Huo ndio urafiki ulivyo. Na hizi elimu zipo hivyo hivyo, ukiweka urafiki nazo zitakuwa ni sababu ya wewe kukukinga na kukusaidia katika matatizo ya aina mbalimbali. Hii ilikuwa ni namna ya kumfanyia dua mtu aliye mbali kwa kutumia ima dua tu rabania au dua tu rohania. Nimejibu swali hili baada ya kuulizwa sana kwamba shehe, unawezaje kumfanyia mtu dua yuko mbali na wewe, inakuwaje na atajuaje imetibika au atajuaje? Nimesema dua za aina zozote zile, ima za majini, za mashetani, sijui za ugonjwa, sijui za nini, zinaweza kufanyika. Kikubwa ni nia tu kwamba inafanyika kwa nia gani na huyo mtu yuko wapi au anatumia majina gani. Sasa kwenye majina atumike majina halisi, na jina kubwa zaidi litumike jina lake na jina la mama yake. Kwa hiyo vigezo na masharti vya kumfanyia mtu dua aliyoko mbali ni lazima athibitishe jina lake na jina la mama yake ndio akutumie wewe. Kwa hiyo pale unapokuwa unatia nia unakuwa umemtaja kwa majina yale mawili, jina lake na la mama yake. Na mama yake anasema kama ubini. Kwa nini atajwi baba? Kwa sababu baba anaweza kuwa sio baba halisi wa mtoto yule. Mababa wengi wanapewa watoto. Nakuta tu mimba imeingia, anaambiwa ni mimba yako hii, kumbe mimba hii kaikwapua sehemu zingine. Kwa hiyo mtoto akizaliwa, baba anapewa, anamwambia huyu ni mtoto wako, lakini baba kumbe hahusiki na yule mtoto. Sasa unasaba unakuwa haupo pale. Ila mama sio mtu anaweza kusingiziwa kuhusu mtoto. Kila alichokizani cha kwake, azae panya, azae nini, azae mjusi, ni cha kwake hicho. Kwa hiyo ndio maana majina ya mama yanahusika zaidi katika manuizi na ndio maana yanakuwa na nguvu zaidi. Kwa inshallah somo letu limeeleweka. Na leo tarehe 26 siku ya Arafa, na kesho itakuwa Idi ambayo itakuwa tarehe 27, itakuwa ni siku ya Idi. Katika ile ofa yetu imebakisha siku mbili mbele, yaani kutoka leo kuna siku ya tarehe 27 na 28. Baada ya hapo ofa itakuwa imeondoka. Kwa hiyo kama ulikuwa bado hujapata vitabu kwa bei ya ofa tuliokuwa tumeitangaza, basi nafasi ya kunufaika na wewe bado unayo, japo ndo siku zimekwisha tayari. Kwa hiyo pressure ni kubwa katika hizi siku za mwisho pressure ni kubwa, mambo ya Idi, mambo ya nini, lakini ofa mwisho ni tarehe 28. Kwa hiyo kutoka leo kuna kesho na kesho kutwa, watu wakisali Idi siku ya kesho tarehe 27, kisha tukiamka tarehe 28 saa 6 kamili usiku ndio mwisho wa ofa yetu. Kwa hiyo kama unahitaji kunufaika na vitabu vya kielimu kama hizi tunazofundishana hapa, basi unaweza ukafanya malipo yako ya pesa kama tulivyokuwa tumetangaza toka awali. Unalipia shilingi 45,000. Badala ya kulipa 185,000 unalipia shilingi 45,000. Baada ya hapo uta screenshot huo muamala uliothibitishwa kwamba imethibitishwa kiasi kadhaa kimetumwa kwa Bashiri Hussein Lugamba, na namba za kulipia ni hizo hizo tatu zinazoonekana hapo. Au wale wenye wana namba yangu ile nyingine ya zamani kidogo ya Vodacom ya 0757455646 nayo pia unaweza ukailipia, japo siku hizi sionyeshi hapo, lakini zote zinatumika na zote zipo online. Kwa hiyo ukishafanya malipo, screenshot muamala wako au upige picha nitumie WhatsApp. Sema shehe, nimelipia hela ya vitabu ofa ID kubwa ni shilingi 45,000. Baada ya hapo ukishathibitisha malipo yako kuja WhatsApp, tunakutumia vitabu hivyo kwa njia ya WhatsApp au email. Kwamba kama wewe ni mtu wa ofisini unapenda sana kutumia email, utatuwekea na email yako hapo, tukuwekee kwenye email. Kama ni mtu wa kawaida tu matumizi yako makubwa ni WhatsApp, basi utatuwekea tu ile ofa ID kubwa. Ukishatuma hilo neno, basi sisi tutakuwekea pale pale. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kupokea na kupata vitabu. Kumbuka siku zimebaki mbili, basi changamkia fursa hii. Baada ya hapo tutakutana kwenye zile bei halisi sasa. Ukitaka kitabu cha Barati 15,000, kitabu cha Abjadi 20,000, kitabu cha Mwongozo wa Tabibu 20,000 na vingine vitauzwa kwa bei zake zile zile tulizozizoea, lakini saa hizi unapata bonus kubwa kama hiyo. Inshallah, hii ni Tiba Fact.
Mimi ni Ustaz Bashir, tukutane kipindi kingine saa na wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.